Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Mara nyingine tena katika somo jingine tukiwa tunaendelea na masomo makini kwa ajili ya mikutano ya makambi mwaka 2025, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Fungu letu Zaburi 62:8, wimbo mkuu ni nambari 69. Ninawaalika, ninawakaribisha katika majifunzo haya. Ninayekualika na kukaribisha ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na liko somo jingine katika mada yetu, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Somo lililo mbele yetu sasa ni tumaini wakati wa dhoruba. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, nitakwenda nikimtumaini Yesu hata katika dhoruba. Dhoruba gani iliyo mbele yetu inayotujia? Basi liko tumaini wakati wa dhoruba. Ndiyo maana ya somo hili, tumaini wakati wa dhoruba. Na kabla hatujaendelea, basi tupate wasaa tuombe, tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Basi tuombe. Baba mwema, mtakatifu wa haki, tunakutukuza, tunakushukuru kwa upendo wako wa milele. Tunakubali mimi pamoja na mtazamaji kuwa chini ya uangalizi wako tunapoendelea kujifunza. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Tumaini wakati wa dhoruba. Wito wa Bwana Ministries, tunaitikia wito wa Bwana kushiriki pamoja nawe masomo haya makini muhimu katika msimu huu wa makambi. Na kwa kuwa ni msimu wa makambi, huu ni msimu wa kuketi miguuni pa Yesu tunapoendelea kujifunza neno lake. Tumaini wakati wa dhoruba. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3, neno linasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Swali la wanafunzi wa Yesu katika Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3 lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Kipengele cha pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Majibu ya Yesu yaliwajulisha kuwa kuna dhoruba inakuja. Swali walilouliza lililenga kulitafuta tumaini. Tumaini lao lingejengwa kwa kujua wakati. Yaangalie maswali haya. Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Namba 2, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Maswali haya yote mawili yanalenga kujua wakati. Wanafunzi walitaka kujua wakati wa hiyo hukumu iliyotabiriwa ya kwamba Yerusalemu utaangamizwa. Maana Mathayo sura ya 24 ni mwendelezo wa sura ya 23 ambapo ndiko Yesu alikotamka hukumu. Sasa sura ya 24 inapoanza ndipo sasa Yesu anatoka hekaluni. Anapofika katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wanamuuliza kana kwamba walikuwa wanafikiri inawezekana hukumu aliyotamka itakuwa mwisho wa wakati. Kwa hiyo akili ya wanafunzi ililenga mwisho wakati, maana aliwaambia angekuja tena mara ya pili. Walikuwa wanajua habari ya ujio mara ya pili, walikuwa wanajua habari ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo maswali haya yalilenga kujua wakati. Wao walitaka kujua mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Kama wanafunzi wale walitaka kujua wakati, je, maswali hayo sio ya muhimu kwetu leo? Je, swala la kujua wakati kwetu sisi leo sio la muhimu? Ni la muhimu. Na majibu ya Yesu kwa maswali haya yote mawili yaliwasaidia wao kujua wakati, lakini pia sisi tuliofikiwa kwenye miisho ya dunia hii yanatusaidia pia kujua wakati. Kwa kupitia Mathayo sura ya 24 tunaweza kujua wakati. Katika Pambano Kuu sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 27 UPH 2023, GC ni ukurasa wa 37 paragrafu ya kwanza, nabii anasema unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule ulikuwa kivuli hafifu tu. Katika kile kilichoupata mji mteule tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Kwa hiyo unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu, ule utimizo wake kuharibiwa kwa Yerusalemu ilikuwa ni kivuli hafifu tu. Kumbe unabii huo pia ulikuwa na maana nyingine tena, utimizwaji wa uangamivu wa ulimwengu katika miisho ya dunia hii kwa sababu ya kuikanyaga sheria ya Mungu na kuikataa rehema ya Mungu. Katika kitabu cha Gospel Workers, nukuu hii inapatikana pia katika Evangelism 196 paragrafu ya 3, Gospel Workers 148 paragrafu ya 2. Ellen G. White anasema sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Aha. Leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Acha wachungaji na waalimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Waache nje ya mijadala yao mambo yenye athari ndogo na wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Nukuu hii unaiona kwenye skrini yako. Hebu tuitafakari pamoja. Kipengele cha kwanza, sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Maana yake sura ya 24, nabii katika maono, Mungu alikuwa akisisitiza mara kwa mara ya kwamba sura ya 24 ya Mathayo inapaswa kuzingatiwa na wote, inapaswa kuletwa kwenye tahadhari ya wote. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ya kujifunza kwenye Mathayo sura ya 24. Kipengele cha pili, leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Hiyo ni mwaka 1915 ama miaka 1900 kule. Vipi wakati wetu sisi sasa 2025? Je, unabii wa kitabu cha Mathayo uliacha kutimia ama ndio unatimia kwa kasi zaidi? Kipengele kinachofuata, acha wachungaji na waalimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Kumbe basi hata katika mikutano yetu ya makambi, nitakwenda nikimtumaini Yesu, ilipaswa wachungaji na waalimu wote wanaofundisha kwenye mikutano ya makambi wangewaeleza watu habari ya unabii unaotakiwa kufahamika kwenye Mathayo sura ya 24. Hivyo watu wangemtumainia Yesu kwa sababu Yesu amejifunua kwenye Mathayo sura ya 24. Uko unabii wa muhimu tunaohitaji kuufahamu kwenye Mathayo sura ya 24. Na kwa kujua unabii huo tungekuwa tunaujua wakati. Kwa kujua wakati tungekuwa na tumaini. Dhoruba inayokuja mbele yetu tungeikabili kwa ujasiri kwa sababu tunalo tumaini. Tumaini linakuja kwa kujua wakati. Wachungaji Waache nje ya mijadala yao mambo yenye athari ndogo na wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Sasa basi, tuangalie sasa angalau, yani tuangalie fungu moja katika Mathayo sura ya 24, ndipo utaelewa kwamba Mathayo sura ya 24 ni pana sana, na tunaweza tukafundisha na kufundisha na kufundisha na kufundisha. Imesheheni mambo mengi yanayohusu wakati wa mwisho. Kwa hiyo kwa kupitia Mathayo sura ya 24 tunaweza kujua wakati. Tukiujua wakati, tutakwenda tukimtumaini Yesu. Haiwezekani kumtumaini Yesu bila kujua wakati. Kama wanafunzi wale walitaka kujua wakati, sisi pia ni zaidi. Huku mwishoni tunahitaji kujua wakati. Washiriki wetu wanataka kujua wakati. Inapaswa waambiwe wapi tumefika katika historia ya kinabii. Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 5 ukurasa wa 716 paragrafu ya 2, ndipo tunaambiwa ya kwamba ebu walinzi sasa wapaze sauti zao, tarumbeta zao na kutoa mlio maalum wakiwaambia watu wapi tumefika katika historia ya kinabii, wauseme ukweli wa sasa kwa wakati huu. Sasa tuangalie Mathayo sura ya 24 fungu la 15. Mathayo 24:15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Aha, imerudiwa katika Marko 13:14. Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Lakini mlionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipolipasa, asomaye na afahamu. Hiyo ni Marko 13:14. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Kama utimizwaji wa hukumu zile kwa Yerusalemu ilikuwa ni kivuli hafifu tu, na Yesu alimaanisha uangamivu wa mwisho wa dunia. Maana yake ni kwamba chukizo la uharibifu hii pia tutakuja kuliona chukizo la uharibifu likiwa linatimizwa wakati huu wa mwisho. Kwa hiyo kuna haja ya kujifunza chukizo la uharibifu ni nini. Katika Mathayo 24:15 inasema hivi, lile lililonenwa na nabii Danieli. Katika Danieli chukizo la uharibifu limetajwa mara tatu. Sasa ni chukizo lipi la uharibifu linalomaanishwa na Mathayo sura ya 24 mstari wa 15 au lile la Marko 13:14? Ni chukizo lipi la uharibifu? Katika Danieli sura ya 9 mstari wa 27 limetajwa chukizo la uharibifu. Neno linasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Imetajwa hapo. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo Danieli 9:27 linatajwa chukizo la uharibifu. Danieli 11:31 inataja chukizo la uharibifu. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Danieli 11:31 inataja tena chukizo la uharibifu. Danieli 12 mstari wa 11, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Chukizo la uharibifu limetajwa tena. Swali linaulizwa, je, ni chukizo lipi la uharibifu lililomaanishwa katika Mathayo 24:15? Kutokana na sehemu hizo tatu za kitabu cha Danieli zinazotaja chukizo la uharibifu, Danieli 9:27 na Danieli 11:31 na Danieli 12:11. Je, Mathayo 24:15 inapotaja chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, Mathayo hapo Yesu alimaanisha ni chukizo lipi hapo kati ya hilo la Danieli 9:27, Danieli 11:31 ama Danieli 12:11? Ni chukizo lipi la uharibifu? Kwa hiyo basi, kutokana na hizo sehemu tatu za Danieli tunayapata machukizo au tunapata awamu tatu za chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu awamu ya kwanza ndiyo hiyo katika Danieli 9:26 na 27. Tusome neno la Mungu, Danieli 9:26 na 27. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Masihi kukatiliwa mbali ni kifo cha Yesu pale msalabani. Naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu. Watauangamiza mji na patakatifu ni uangamivu wa Yerusalemu, na hiyo ilitimia mwaka wa 70, ilikuja baada ya kifo cha Yesu mwaka wa 31. Unabii ukawa umetimia, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Nusu ya juma ni kuanzia mwaka wa 27 alipotiwa mafuta Masihi. Nusu ya juma ni miaka mitatu na nusu, mwaka wa 31, inabaki miaka mitatu na nusu mpaka mwaka wa 34. Kwa hiyo katikati ya juma, kumbuka katika Biblia tunapochunguza unabii, siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo juma moja lenye siku 7 sawa sawa na miaka 7. Kwa hiyo nusu ya hilo juma, nusu ya miaka 7 ni miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo tangu alipobatizwa mwaka wa 27, miaka mitatu na nusu ikatupeleka mwaka wa 31, akakomesha sadaka na dhabihu. Yeye mwana kondoo halisi aichukue dhambi ya ulimwengu, Pasaka wetu Kristo alitolewa msalabani kuwa kafara. Alafu anasema na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Kwa hiyo chukizo la uharibifu lingetarajiwa kuja baada ya kifo cha Yesu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Sikiliza Ellen G. White anachokisema katika Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 18, mwana matengenezo wa Kimarekani, ukurasa ni 271, Kiingereza ni GC 327, paragrafu ya 3. Ellen G. White anasema, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu mwaka 31 BK, yani baada ya Kristo, miaka mitatu na nusu baada ya ubatizo wake, Bwana wetu alisulubishwa kwa kafara kuu iliyotolewa juu ya mlima wa Kalvari. Alikomesha mfumo wa sadaka ambazo kwa miaka 4000 zilielekeza kwa mwana kondoo wa Mungu ajaye. Mfano ulikutana na kitu halisi, na kafara zote za mfumo wa kawaida zilikomea hapo. Sasa katika Danieli 9:26 mpaka 27 kulikuwa na utabiri wa kuangamizwa kwa Yerusalemu. Katika Danieli 9:27 imeandikwa hivi, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Sasa angalia Ellen G. White anachokisema, sura ya kwanza ya Pambano Kuu, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 19, UPH 2023, GC ni ukurasa wa 28, paragrafu ya kwanza. Kwa karibu miaka 40 baada ya uharibifu wa Yerusalemu kutangazwa na Kristo mwenyewe, hukumu ilitangazwa mwaka wa 31 kabla Yesu hajafa msalabani. Bwana alizuia hukumu yake juu ya mji na taifa. Uvumilivu wa Mungu ulikuwa wa ajabu kwa watu waliokataa injili yake na wauaji wa mwana wake. Kwa hiyo karibia miaka 40, maana yake kutoka mwaka wa 31 hukumu ya Yerusalemu imetamkwa mpaka mwaka wa 70 haikuvuka miaka 40, inatuletea miaka 39. Ndio maana nabii anasema kwa karibu miaka 40, kwa karibu miaka 40. Kwa hiyo tunaposoma katika Mathayo 24:15, Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hapa Yesu alikuwa anarejelea chukizo la uharibifu katika Danieli 9:27, kwa sababu hili ndilo linafiti, linakubaliana katika unabii na kile ambacho tangu juma moja lianze mwaka wa 27 ubatizo wake, katikati ya juma anakatiliwa mbali, anakomesha sadaka na dhabihu ambazo zilikuwa zinamwelekea Yesu kwa miaka 4000, anakufa msalabani. Na wakati anakufa msalabani alikuwa ameshatamka hukumu, na haikuvuka miaka 40, ni miaka 39. Mwaka wa 70 Yerusalemu ikaangamizwa. Lakini kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, chukizo la uharibifu lilionekana mwaka wa 66. Mwaka wa 66. Kwa hiyo Danieli 9:27 ndiyo inafiti kwenye ile Mathayo 24:15. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, kwa maana ya Danieli 9:27. Angalia Luka 21 mstari wa 20 kwenye nukuu yako, kwenye screen yako hapo chini. Luka 21 mstari wa 20. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Angalia Ellen G. White katika GC 26 paragrafu ya kwanza, sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, UPH 2023, Pambano Kuu, ni ukurasa wa 18. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Mathayo 24:15, 16, Luka 21:20 na 21. Wakati bendera za ibada ya sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Aha. Kwa hiyo Mathayo 24:15 na 16, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama pasipolipasa, kama Marko anavyosema, basi anasema walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Kwa hiyo chukizo la uharibifu hapa ni bendera za ibada ya sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu. Na hiki ni nini? Hicho ndicho ambacho Luka 21:20 inachosema, hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi. Na huu nabii ulitimia mwaka wa 66 baada ya Yesu. Majeshi yalizingira mji wa Yerusalemu, na hayakuishia tu kuzingira, yalisimika bendera za ibada zao za kipagani za Kirumi katika ule uwanja mtakatifu. Uwanja mtakatifu ambao ulikuwa umetanuka, hapa nabii anasema ulikuwa kilomita kadhaa nje ya kuta za mji wa Yerusalemu, ulikuwa unaitwa uwanja mtakatifu. Haikuruhusiwa mtu kufanya shughuli yoyote ya biashara siku ya Sabato. Iliwekwa kanuni wakati wa Nehemia, maana walikuwa wanazivunja Sabato. Kwa hiyo ule eneo lile lote la kilomita kadhaa kuzunguka ule mji ndio linaitwa eneo la uwanja mtakatifu. Kwa hiyo majeshi ya Kirumi yalipouzingira ule mji katika huo uwanja mtakatifu, ndipo yalipozingira kuuzunguka ule mji mtakatifu, na yakasimika bendera zao za ibada ya sanamu, ibada za kipagani za Kirumi. Hilo likawa ni chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Sasa sikia hii. Unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimizo mwingine ambao kwao ukiwa ule ulikuwa ni kivuli hafifu tu. Katika kile kilichoupata mji mteule tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na umeikanyaga sheria yake. GC 37 paragrafu ya kwanza, Pambano Kuu, UPH 2023, sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 27. Kwa hiyo basi, kabla ya ulimwengu huu kuisha ama kabla ya kufikiwa kwa uangamivu wa mwisho, lazima kwanza chukizo la uharibifu la siku za mwisho lionekane, kwa sababu unabii ule ulikuwa ni kivuli tu.
ila ulikuwa umebeba maana nyingine mpaka wakati wa mwisho. Kwa hiyo lazima chukizo la uharibifu lije kusimamishwa tena huku mwishoni, ndicho kinachomaanishwa hapo. Na hapo ndipo inapokuja maana kwa nini kitabu cha Mathayo sura ya 24 nabii anasema kilikuwa kinakuja katika maono, inamrudia mara kwa mara kwamba kinapaswa kuletwa kwenye tahadhari ya wote. Kwa nini tunapaswa kuchunguza hilo chukizo la uharibifu ambalo lilifafanuliwa kwa kivuli hafifu wakati wa uangamivu wa Yerusalemu, lakini liko chukizo la uharibifu nyakati za mwisho. Yesu alipotoa hukumu ama alipotabiri uangamivu wa Yerusalemu, alikuwa anamaanisha pia uangamivu wa siku za mwisho. Kwa hiyo chukizo la uharibifu lililoonekana kule mwanzoni wakati wa kuangamizwa kwa Yerusalemu ilikuwa ndio ishara ya kwamba uangamivu wa Yerusalemu umefika. Lazima chukizo hilo la uharibifu lisimame huku mwishoni, ikiwa ni ishara vivyo hivyo ya kwamba uangamivu wa ulimwengu huu uliokataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake umefika. Kwa hiyo tunaweza kujua wakati kwa kulijifunza na kulijua hilo chukizo la uharibifu nyakati za mwisho. Tukiliona tu chukizo la uharibifu limesimama, vivyo hivyo kama Wakristo wale walivyoambiwa wakimbilie milimani, ndivyo Wakristo wa siku za mwisho itawapasa wakimbilie milimani vivyo hivyo. Milimani kwa maana ya sehemu za mafichoni, mahali ambako watapata hifadhi, watapata hifadhi, ndio maana yake. Kwa hiyo tuna haja ya kujifunza Mathayo sura ya 24. Kwa hiyo tumaini wakati wa dhoruba inatuleta kumtumaini, nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa kujua wakati, kwa kupitia kuchunguza chukizo la uharibifu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu kwa kujua wakati kupitia kulichunguza chukizo la uharibifu la nyakati za mwisho. La nyakati za mwisho. Katika Danieli 11:31 hapa tunalipata chukizo la uharibifu lingine. Hili sio chukizo la uharibifu la nyakati za mwisho, ila hili ni chukizo la uharibifu awamu ya pili, yako ya awamu tatu. Kwa hiyo sisi tunalolitazama sana huku mwishoni sio lile la awamu ya pili, ni la awamu ya tatu. Lile la awamu ya pili namna lilivyotimia linatusaidia kuelewa la awamu ya tatu litatimiaje chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu lilisimamishwa mwaka 66 wakati majeshi ya Kirumi yamezingira mji mtakatifu. Danieli 9:27 ikawa imetimia. Chukizo la uharibifu awamu ya pili likatimia kwa mujibu wa Danieli 11:31, likatimia wakati wa zama za giza tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798, kipindi cha miaka 1260. Kipindi hiki ndiko kipindi ambacho chukizo la uharibifu awamu ya pili lilisimamishwa. Na chukizo hili la uharibifu awamu ya pili lilisimamishwa na mamlaka ya Kirumi kama ilivyokuwa chukizo la uharibifu awamu ya kwanza, majeshi ya Kirumi yaliuzingira mji. Na chukizo la uharibifu awamu ya pili likasimamishwa na Urumi. Tofauti tu ni kwamba ilikuwa ni Rumi ya kisiasa, sasa ikawa ni Rumi ya kidini. Vivyo hivyo chukizo la uharibifu awamu ya tatu na ya mwisho huku mwishoni, kabla tu ya uangamivu wa mwisho, litasimamishwa na Rumi ya kidini vivyo hivyo. Kwa hiyo ni Rumi awamu ya kwanza, Rumi awamu ya pili, Rumi awamu ya tatu. Sasa basi, Rumi awamu ya pili ndio sasa chukizo la uharibifu lilisimamishwa na Rumi ya kidini, na huo ni upapa. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza ya utawala wa upapa. Chukizo la uharibifu awamu ya tatu litasimamishwa tena na Rumi ya kidini, na Rumi hiyo ya kidini inaashiria awamu ya pili ya utawala wa upapa. Kwa hiyo upapa utarudia tena utawala wa dunia awamu ya pili, na lazima litasimamishwa chukizo la uharibifu. Hiyo pia imekuwa ni ishara kwetu, tunapaswa kujifunza ile chukizo la uharibifu tulielewe vizuri. Ndio maana nabii anasema kitabu cha Mathayo sura ya 24 kililetwa kwangu tena na tena, kinahitajika kuwa tahadhari ya wote. Aha, kwa hiyo unabii uliotabiriwa mle unatimia sasa. Wachungaji wawafundishe watu mambo yatakayoamua hatima ya nafsi. Wayaache nje mambo yenye mijadala yao yenye athari ndogo, wawaeleze watu Ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Chukizo la uharibifu. GC ukurasa wa 26 paragrafu ya kwanza ni sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, UPH 2023 ukurasa wa 18. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Wakati bendera za ibada ya sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo ili tuelewe chukizo la uharibifu awamu ya pili na awamu ya tatu, ni lazima tujifunze chukizo la uharibifu awamu ya kwanza, jinsi lilivyotokea, lilimaanisha nini, ndipo tutakuja kuelewa chukizo la uharibifu awamu ya pili na awamu ya tatu. Lazima kutafanana. Ehe. Sasa basi, chukizo la uharibifu awamu ya kwanza linalosemwa hapo kwa utimilifu wa Danieli 9:27 lililoonekana mwaka wa 66 AD baada ya Yesu. Sikia katika lugha ya Kiingereza, yani GC kwenye ukurasa wa 26 paragrafu ya kwanza. Kwenye skrini yako hapo unaona hayo maneno ya Kiingereza. When the idolatrous standards of the Romans should be set up in the holy ground. Kwa Kiswahili ilitakiwa iwe hivi: wakati viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vitakapowekwa ama vitakaposimamishwa katika uwanja mtakatifu. Sasa katika UPH, Pambano Kuu UPH 2023 sura ya kwanza, kuharibiwa kwa Yerusalemu, ukurasa wa 18, wametafsiri hivi Ufunuo Publishing House: wakati bendera za ibada ya sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu. Kwenye Kiingereza inasema when the idolatrous standards of the Romans should be set up in the holy ground. Ilitakiwa iwe hivi: wakati viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vitakapowekwa au vitakaposimamishwa katika uwanja mtakatifu. Sasa kwa nini UPH wamesema wakati bendera za ibada ya sanamu za Warumi? Hakuna tofauti sana. Hoja ya msingi hapa ni ibada ya sanamu za Warumi. Kiingereza inamaanisha kwamba viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Ufunuo wamesema wakati bendera za ibada. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vilidhihirishwa kwa njia ya majeshi kusimika bendera. Ile bendera ilikuwa na nembo za ibada ya kipagani. Kwa hiyo kitendo cha kusimika bendera ni kitendo cha kusimamisha viwango vya ibada ya sanamu za Warumi, ibada ya kipagani, sanamu za Warumi, viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Kwa hiyo tuchukue hii sasa inayotoka kwenye Kiingereza kwenye GC 26:1 itusaidie kuelewa chukizo la uharibifu wa awamu ya pili na awamu ya tatu, ya kwamba wakati viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vitakapowekwa ama vitakaposimamishwa katika uwanja mtakatifu. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi ndilo chukizo la uharibifu. Na kwa nini linaitwa chukizo la uharibifu? Linapoonekana tu huwa inatokea uharibifu. Aha, linapoonekana tu uharibifu huwa unatokea. Lilionekana mwaka wa 66, mwaka wa 70 uharibifu ukatokea, Yerusalemu ikaangamizwa miaka mitatu na nusu. Ilionekana tangu mwaka 538 mpaka 1798 upapa ukapata jeraha la mauti. Na katika kipindi cha miaka mitatu na nusu ya kinabii, sawasawa na siku 1260, sawasawa na miaka 1260, uharibifu ulitokea, watakatifu waliuawa. Litakaposimamishwa tena huku mwishoni, kwa maana ya viwango vya ibada ya sanamu za Warumi, miaka mitatu na nusu tena halisi litero, kabla ya Mikaeli kusimama, lazima Sio tena jeraha la mauti, upapa utapata mauti ya milele, utaangamizwa milele. Lakini pia katika kipindi hicho watakatifu watauawa. Kwa hiyo chukizo la uharibifu, kwa sababu huwa linaleta uharibifu. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Sasa tuangalie Danieli 11:31 linapotaja chukizo la uharibifu awamu ya pili. Je, vivyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vilikuwa vimesimamishwa mpaka iitwe chukizo la uharibifu? Jibu ni ndio. Jibu ni ndio. Sikia Pambano Kuu inachosema habari ya hivyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi, ndilo chukizo la uharibifu. Yaani ukisikia chukizo la uharibifu, simple, kwa mujibu wa GC 26 paragrafu ya kwanza, simple kabisa, chukizo la uharibifu ni viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vitakaposimamishwa dhidi ya ibada ama dhidi ya viwango vya ibada ya Mungu Mwenyezi. Yaani viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vinasimamishwa, vinainuliwa, alafu viwango vya ibada ya Mungu Mwenyezi vinashushwa chini. Hapo chukizo la uharibifu linakuwa limesimamishwa. Sikia Pambano Kuu sura ya 3 UPH 2023, giza, zama za giza la kiroho, ukurasa wa 39, GC ni 52, paragrafu ya kwanza. Nabii anasema roho ya kuungana na upagani ilifungua njia ya kuafifisha zaidi mamlaka ya Mungu. Shetani akifanya kazi kupitia viongozi wa kanisa wasiojiweka wakfu kikamilifu, alichezea amri ya 4 pia. Amri ya 4 inasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kwa hiyo shetani alitumia viongozi wa kanisa wasiojiweka wakfu kikamilifu, alichezea amri ya 4. Na kujaribu kuondoa Sabato ya kale. Anaposema Sabato ya kale, tangu Edeni. Sabato ni ya kale, haikuanza pale Sinai. Siku ambayo Mungu aliibariki na kuitakasa, Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3, na badala yake akainua siku kuu iliyoadhimishwa kama siku ya heshima ya jua. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vikainuliwa juu, yaani siku iliyoadhimishwa kama siku ya heshima ya jua, ya Mungu jua, siku ya Jumapili ilipoinuliwa juu na viwango vya ibada takatifu ya Mungu Mwenyezi muumbaji wa mbingu na nchi, siku ya saba ya juma, Sabato ya Mungu alipoibariki akaitakasa, Mwanzo 2 mstari wa 2 na wa 3, iliposhushwa chini, chukizo la uharibifu likawa limesimamishwa. Kwa hiyo chukizo la uharibifu lazima liguse ibada ya Mwenyezi Mungu. Yaani kama halijagusa ibada ya Mwenyezi Mungu halifai kuitwa chukizo la uharibifu. Pale Yerusalemu, ule uwanja uliosambaa kilomita kadhaa nje ya kuta za mji palikuwa panaitwa ni mahali patakatifu, the holy ground, uwanja mtakatifu. Mahali hapo hapakuruhusiwa siku ya Sabato kufanyika shughuli yoyote. Kwa hiyo viwango vya ibada ya sanamu za Warumi viliposimamishwa, walipojikita pale, majeshi yamezunguka na wakasimamisha bendera za ibada za kipagani, ni ambavyo ndio viwango vya ibada ya sanamu za Warumi, likaitwa chukizo la uharibifu. Danieli 9:27 ikatimia chukizo la uharibifu awamu ya kwanza, ndiyo iliyomaanishwa na Mathayo 24:15. Danieli 11:31 inataja chukizo la uharibifu awamu ya pili, wakati viwango vya ibada ya sanamu za Warumi vilipoinuliwa juu na viwango vya ibada ya kweli ya Mungu muumbaji viliposhushwa chini, chukizo la uharibifu likasimamishwa. Kwa hiyo chukizo la uharibifu liligusa Sabato, limegusa ibada ya Mungu.
Kwa hiyo roho ya kuungana na upagani ilifungua njia ya kuwafifisha mamlaka ya Mungu. Shetani akifanya kazi kupitia viongozi wa kanisa wasiojiweka wakfu kikamilifu, alichezea amri ya nne. Shetani alichezea amri ya nne, akainua siku mbadala wa siku ya saba ya juma iliyoadhimishwa kama siku ya heshima ya jua, likawa chukizo la nini? La uharibifu. Kwa hiyo chukizo la uharibifu awamu ya tatu, Danieli 12 mstari wa 11, lazima itagusa sabato ya Bwana. Wakati sheria ya Jumapili itakapopitishwa kitaifa Marekani, chukizo la uharibifu awamu ya tatu litakuwa limesimamishwa vivyo hivyo. Kwa nini? Viwango vya ibada ya kipagani, ibada ya sanamu za Warumi, ambayo ishara ya ibada ya sanamu za Warumi ni Jumapili, inapoinuliwa juu na kuikanyaga sabato ya Bwana, chukizo la uharibifu litakuwa limesimamishwa. Chukizo la uharibifu awamu ya tatu, na itakuwa ndiyo mianzo ya utawala wa upapa awamu ya pili, ambapo baada ya miaka 3.5 Mikaeli atasimama na upapa utapata jeraha, sio jeraha mauti, mauti completely, mauti complete kabisa, mauti ya milele. Lazima Mikaeli asimame, hatakubali sabato yake inajisiwe, hatakubali. Kwa hiyo wakati anatoa ule unabii wa kuangamizwa kwa Yerusalemu, ilikuwa ni kivuli hafifu tu. Yesu alikuwa ametabiri uangamivu wa siku za mwisho kwa ulimwengu uliokataa rehema yake na kuikanyaga sheria yake. Utakapopitisha sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani, ndio chukizo la uharibifu litakuwa limesimamishwa. Kwa hiyo wakati anaongea na wanafunzi wale, ni ipi dalili mambo haya yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akataja chukizo la uharibifu. Maana yake kwa chukizo la uharibifu awamu ya tatu, sisi kizazi cha mwisho tunaweza kujua ujio wa Yesu uko karibu, uko karibu. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo sura ya 24 kinapaswa kuletwa kwenye tahadhari ya wote. Wachungaji wafundishe ukweli huu, waache nje mijadala yao yenye athari ndogo, wawaambie watu ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Chukizo la uharibifu linapaswa kufahamika na Waadventista wa Sabato, linapaswa kufahamika. Chukizo la uharibifu awamu ya tatu, Danieli 12:11. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Nimelitolea maelezo kidogo. Sasa sikia, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa wa 464 465. Imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 93. Unaiona kwenye skrini yako. Ellen G. White anasema, wakati hauko mbali sana ambapo kama wale wanafunzi wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika mahali pa ukiwa na upweke. Nini anachokisema hapa? Chukizo la uharibifu wa awamu ya kwanza liliwataka wanafunzi wale wakimbilie milimani. Chukizo la uharibifu wa awamu ya pili haikuhusisha kukimbilia milimani. Chukizo la uharibifu wa awamu ya tatu inawataka wakimbilie milimani. Aha. Wakati hauko mbali sana ambapo kama wale wanafunzi wa kwanza, samahani, nimesema chukizo la uharibifu wa awamu ya pili haikutaka kukimbilia milimani. Watakatifu walikimbilia milimani, walitunzwa, walihifadhiwa, walijificha kwenye mapango. Kwa hiyo machukizo yote ya uharibifu matatu yanahusisha watakatifu kukimbia ili kujiokoa. Kwa hiyo chukizo la uharibifu mara ya kwanza walikimbilia milimani. Chukizo la uharibifu mara ya pili walikimbilia milimani. Chukizo la uharibifu mara ya tatu tutakimbilia milimani. Sikiliza, kama vile kuzingirwa kwa Yerusalemu kwa wanajeshi wa Kirumi ilivyokuwa ishara ya kukimbia kwa Wakristo wa Uyahudi, vivyo hivyo kujitwalia mamlaka kwa taifa letu, kwenye mabano Marekani, katika amri inayolazimisha sabato ya kipapa itakuwa ni onyo kwetu. Kwa nini? Kwa sababu viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi vitakuwa vimeinuliwa juu, alafu viwango vya ibada Ya kweli ya Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na nchi vitakuwa vimeshushwa chini. Kwa hiyo huku mwishoni ni vita kati ya sabato ya kweli siku ya saba ya juma na sabato bandia siku ya kwanza ya juma, kati ya Jumamosi na Jumapili, kati ya siku ya heshima kwa muumbaji siku ya saba ya juma na kati ya siku ya heshima kwa Mungu jua. Mpambano, shetani na siku yake, Mungu na siku yake. Nani mwamba atashinda? Mikaeli atasimama. Kwa hiyo tutakapoliona hilo chukizo la uharibifu linasimamishwa, tutapaswa kukimbilia milimani vivyo hivyo. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tumaini wakati wa dhoruba. Dhoruba inakuja kwenye chukizo la uharibifu vivyo hivyo awamu ya tatu. Chukizo la uharibifu halijawahi kusimamishwa alafu dhoruba isionekane. Lazima tukimbilie milimani. Tunapaswa kuufahamu ukweli huu. Chukizo la uharibifu linakuja. Chukizo la uharibifu ni kusimamishwa kwa viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Ni nini? Ni ibada ya Jumapili. Marekani itakaposimamisha tu, itakapopitisha sheria ya kitaifa, ndiyo mwanzo wa chukizo la uharibifu litakuwa limesimamishwa, na ndiyo mwanzo wa utawala wa upapa. Mateso yatapaswa kulindima. Kwa hiyo tutapaswa kukimbia na kukimbilia milimani. Nabii anaendelea kusema, huo ndio utakaokuwa wakati wa kuihama miji mikubwa, ikiwa ni maandalizi ya kuihama miji midogo kwa ajili ya kwenda kwenye makazi ya maficho katika maeneo yaliyojitenga miongoni mwa milima. Sasa angalia hekima ya Mungu jinsi ilivyopana. Kuna watu wanasema, unajua wakati nabii anaandika haya kulikuwa maendeleo hayajafika kila mahali, sasa hivi hata vijijini ni mjini. Ni hivi, Mungu alijua, na ndio maana anasema hivi, huo ndio utakuwa wakati wa kuihama miji mikubwa. Ikiwa ni maandalizi na kuihama miji mikubwa, ikiwa ni maandalizi ya kuihama miji midogo. Kwa hiyo huko vijijini ambako kumefika mpaka umeme, mpaka kwenye vitongoji, huko kunaitwa vimiji vidogo. Kwa hiyo tutakimbilia kwenye vimiji vidogo kwa maandalizi ya muda mfupi, baadaye tukimbilie kwenye sehemu za maficho, milimani, huko mashambani, maporini tutajificha. Kwa nini? Kwa sababu chukizo la uharibifu linaposimamishwa, lazima watakatifu wauawe, lazima watakatifu wateswe, lazima watakatifu wasumbuliwe, wanyanyasike. Kwa nini? Kwa sababu wamesimama na ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Shetani anataka dunia yote isujudie kwa sabato yake ya Jumapili. Wanaokataa lazima shetani awaue. Ndio maana tutapaswa kukimbia. Ndio maana tutapaswa kukimbia. Sikia hii. Katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 5, neno linasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Ufunuo 13, mnyama anayetajwa hapa ni nini? Ni upapa. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Joka ni nani? Ni shetani. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Angalia upapa unavyotukuzwa duniani. Mstari wa 5, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Upapa unaotajwa hapa ulipata jeraha la mauti mwaka 1798, miezi 42 ilipotimia awamu ya kwanza. Kwa unabii huu tunajua kabisa Ufunuo 13 unahusu upapa na Ufunuo 13:1 mpaka mstari wa 10 ni upapa. Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 18 ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani na upapa vimetajwa kwenye sura moja. Maana yake huku mwishoni kutakuwa na cooperation ya karibu kati ya Marekani na upapa. Kwa namna gani? Marekani ni taifa linalotawala dunia, the super power, kwa maana dola yenye nguvu duniani. Upapa ndilo kanisa lenye nguvu duniani. Kwa hiyo lazima kuunganishwe state and church, union kati ya church and Viungane pamoja, kuondoa separation ya church and state, kuondoa utengano kati ya kanisa na serikali, kanisa na dola. Kwa hiyo upapa na Umarekani vikiungana pamoja, maana yake upapa utakuwa umepewa mamlaka, uwezo wa kiserikali wa kutawala dunia. Lazima mateso yaanze tena, na ishara ya kwamba upapa utakuwa umepewa hiyo mamlaka iliyopotea mwaka 1798 wakati wa jeraha la mauti ni sheria ya Jumapili itakapopitishwa Marekani. Ni ishara ya kwamba sasa Marekani imesalimisha mamlaka yake ya kutawala dunia kwa upapa, na upapa utaanza awamu yake ya pili, miaka 3.5, miezi 42. Swali, tutaacheje kujifunza unabii wa Ufunuo 13 ikiwa Ufunuo 13 umetabiri chukizo la uharibifu? Anasimama mchungaji kwenye mikutano yetu ya makambi anasema tuachaneni na habari ya taifa la Marekani, tutafute pesa. Wewe mchungaji unatupeleka wapi? Tafadhali, kama unasikiliza unatazama masomo haya, nenda katubu, umewapoteza watoto wa Mungu. Na washiriki wanajibu amina. Ndugu zangu, kwa nini tunaangamia kwa urahisi kiasi hicho? Turudi kwenye unabii. Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 18. Sikia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa masikini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Ufunuo 13:16 mpaka 18. Hili ni taifa la Marekani. Taifa la Marekani ndilo litakalopitisha sheria ya Jumapili. Lakini kabla ya kupitisha sheria ya Jumapili, lazima taifa hili la Marekani lisimamie mfumo mpya wa kiuchumi duniani. Lazima tuhame kutoka kwenye mfumo wa zamani tuingie kwenye New World Order, ambapo sasa hatutatumia pesa hizi za makaratasi. Lazima tutumie digital currency, digital money. Ndicho kinachotajwa hapa, na huu mfumo ndio utakaomwezesha mnyama kuitawala dunia. Hakuna kuuza, hakuna kununua tunapoingia kwenye digitalization. Sasa sikia, tujifunze pamoja tunapofika mwisho mwisho mwa somo letu. Hatua nne ama ishara nne tulizopewa watu wa Mungu kubwa na muhimu za kiunabii zinazotuonesha wapi tumefika katika historia ya kinabii. Ishara hizi kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne inatupeleka kwenye kupitishwa sheria ya Jumapili Marekani. Ndipo utaelewa wapi tumefika. Ishara ya kwanza. Kabla ya ishara ya kwanza, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa 716, paragrafu ya pili. Wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unafanya makubaliano na Rumi, hebu tuamke na kuiona hali hiyo na kutazama shindano lililo mbele yetu katika uhalisia wake. Hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu. Hebu tuwaonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa kweli. Uprotestanti ni neno linalotokana na protesti, neno la Kiingereza, maana yake kupinga. Tunapinga nini? Tunapinga viwango vya ibada ya sanamu za Warumi. Tupinge chukizo la uharibifu. Tutapingaje ikiwa hatufundishwi, ikiwa hatuelewi? Ikiwa hatuelewi? Kwa hiyo wakati Uprotestanti kule Marekani unafanya makubaliano na Rumi, hiyo ni ishara ya kwamba sasa tuamke Waadventista wa Sabato na kuiona hali iliyo mbele yetu. Kwa nini? Chukizo la uharibifu linaenda kusimamishwa. Hebu walinzi, walinzi ni nani? Wachungaji, viongozi wa kanisa, wainjilisti, walei, wahubiri wa neno, wafundishaji wa neno, tuamke tukitoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tusiwaambie maneno yetu tu, Tuwaelekeze kwa ukweli wa sasa, tuwaambie wapi tumefika katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini ili roho ya Uprotestanti wa kweli iamshwe. Na roho ya Uprotestanti wa kweli itaamshwa ikiwa tutajazwa Roho Mtakatifu. Ishara ya kwanza ama hatua ya kwanza utaiona kwenye skrini yako, Uprotestanti wa Marekani kuungana na umizimu pamoja na Rumi. Muungano wa utatu kati ya umizimu, kanisa la Rumi pamoja na Uprotestanti ulioanguka Marekani. Bado inatajwa Marekani. Kwa nini? Chukizo la uharibifu litasimamishwa na Marekani, na hiyo itakuwa ni ishara kwamba muungano kati ya Marekani na Urumi ama upapa vimekwisha fanyika. Chukizo la uharibifu lazima lisimamishwe na mateso yarindime tena. Tutajuaje kama tumekaribia kipindi hicho? Ishara ya kwanza, Uprotestanti wa Marekani kuungana na umizimu na Urumi. Sikia nabii anachokisema, Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 36, pambano linalotarajiwa karibuni. Ellen G. White anasema Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyoosha mikono yao kutoka upande mmoja hadi upande mwingine wa korongo refu, kushikana mikono na imani ya kuongea na wafu. Imani ya kuongea na wafu. Watavuka shimo kubwa kushikana mikono na mamlaka ya Kirumi, na chini ya mvuto wa muungano wa mamlaka tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Angalia hayo maneno kwenye hiyo nukuu hapo kwenye skrini yako. Maneno hayo yenye rangi ya njano, nyekundu pamoja na rangi ya kijani. Tuanze pale juu. Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyoosha mikono yao kutoka upande mmoja hadi upande mwingine wa korongo refu, kushikana mikono na imani ya kuongea na wafu. Watavuka shimo kubwa kushikana mikono na mamlaka ya Kirumi, na chini ya mvuto wa muungano wa mamlaka tatu, nchi hii itafuata katika nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Hebu tuangalie kidogo ili tuweze kuelewa vizuri. Twende Ufunuo 16 mstari wa 13 mpaka 16. Kuna roho tatu hapo zimetajwa. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama. Joka ni shetani, yule mnyama ni upapa, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, Uprotestanti ulioanguka Marekani. Mstari wa 14 Ufunuo 16, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote. Hakuna taifa litakalosalia, ulimwengu wote. Chukizo la uharibifu likisimamishwa, ulimwengu wote utafuata nyayo za taifa la Marekani. Marekani itashurutisha mataifa yote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama mstari wa 15 Ufunuo 16. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Yaani muungano huu wa utatu ukionekana tu Marekani, Yesu anasema tazama naja kama mwivi. Maana yake tayari tunaingia kwenye kipindi cha kumalizika kwa hukumu ya upelelezi kwa wafu na kuhamia kwa walio hai inayoanza kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndicho kinachosemwa nakuja kama mwivi, maana hakuna atakayejua jina lake limetajwa lini na saa ngapi katika mahakama ya mbinguni. Na hiyo ndiyo maana yake kwamba Yesu atakuwa yuko karibu mno kurudi. Tunapaswa kuangalia ishara hii. Huu muungano wa hizi roho tatu umeshafanyika Marekani. Tumalizie na mstari wa 16 kwanza, Ufunuo 16. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedoni. Kwa hiyo vita hii ya mwisho, vita ya Harmagedon itahusisha kwanza Marekani, lazima kutokee muungano wa utatu wa Protestanti Marekani, imani ya kuongea na wafu ndio umizimu, alafu kushikana mikono na Rumi. Mamlaka hizi tatu. Sasa sikiliza, Marekani miaka hivi karibuni Kumetokea vuguvugu kubwa, uamsho mkubwa sana wa imani za kuongea na wafu. Wameigiza mpaka movie zinazoitwa The Aliens, na wanasema kabisa kwamba kutakuwa na viumbe kutoka sayari zingine, aliens, lakini sio viumbe, ni vimbwanga vya mapepo vilivyoonekana katika taifa la Marekani. Vyombo vya habari vimecapture, wanasema aliens, lakini ni mapepo wamefanya maigizo. Mpaka kwenye TV kuna vipindi vya watu wanafundisha namna ya kuwasiliana na mapepo. Yaani mtu anaita ni shetani, anaita pepo. Na hawa watu ni maarufu. Yaani kwa hiyo Marekani kuna kiwango kikubwa sana cha umizimu. Yaani Uprotestanti umeacha kazi yake ya kupinga viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi. Sasa wamegeuka, Waprotestanti wanashikamana sasa na umizimu. Kwa Marekani umizimu uko kwa kiwango cha juu sana. Fuatilia kwenye vyombo vya habari, nenda Google kasechi, utakubaliana na mimi ya kwamba Marekani kuna viwango vikubwa sana vya mashetani kutenda kazi na mapepo yanaonekana mpaka yanachukuliwa na vyombo vya habari. Wanasema ni viumbe kutoka sayari zingine, lakini ni mashetani. Roho ya kuongea na mizimu imeshaonekana Marekani. Kwa hiyo hiyo ishara ya kwanza kabisa imetimia. Lakini pia angalia harakati za taifa la Marekani, namna ambavyo Uprotestanti kule Marekani unatafuta kupitisha sheria ya Jumapili na kuhakikisha wanatawala serikali, wanataka kuondoa utengano kati ya kanisa na dola, separation kati ya church and state. Wanataka kuleta union kati ya church and state. Na serikali iliyopo sasa ya Donald Trump imeshajinasibu, wanataka kuwafanya watu wote waabudu. Na Trump ameshasema sauni habari ya separation between church and state, anataka union kati ya church and state. Hayo yote yanatuambia ya kwamba tayari chukizo la uharibifu linakuja kutokea hivi karibuni, hivi karibuni. Ishara ama hatua ya pili, sanamu ya mnyama. Sura ya 25, sheria ya Mungu isiyobadilika, pambano kuu, ukurasa wa 369. Nabii anasema sanamu ya mnyama huwakilisha mfumo wa Uprotestanti ulioasi utakaojengeka wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapotafuta msaada wa mamlaka ya kiserikali ili kusimamia utekelezaji wa mafundisho yake. Nikuulize swali, Marekani hamjasikia ya kwamba majimbo mbalimbali yanapitisha sheria ya kubandika amri 10 kwenye shule za umma? Mwaka jana 2024, jimbo la kwanza la Louisiana lilipitisha sheria ya kubandika amri 10 kwenye shule, sheria ambayo ilitakiwa ianze kutumika Januari. Na mwaka huu 2025 kumelipuka majimbo mbalimbali yakiwa kwenye sheria za namna hiyo. Kule jimbo la Utah wamepitisha sheria ya kupiga marufuku komasi au biashara siku ya Jumapili. Ilipita tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025, jimbo la Utah. Tuambiwe nini tuelewe ya kwamba muda umeisha? Angalia, sheria ya kwanza ya Jumapili duniani ilipitishwa wakati wa Mfalme Konstantini, ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 321. Kwa nini tarehe 7 mwezi wa 3? Ni ujumbe ya kwamba kilichotokea kwa Konstantini, hata upagani ukaingia kanisa likamezwa na upagani, ndicho kinachojirudia. Na wameshamtangaza Trump kwamba yeye ndiye Konstantini wa siku za mwisho. Ni nini ambacho bado hatujakielewa? Jimbo la Texas wamepitisha sheria inayofanana na Utah, inayofanana na jimbo la Louisiana, na majimbo kadhaa yako kwenye mchakato. Hatuone kwamba sanamu ya mnyama imeshaanza kupitishwa. Ufunuo 13:14, naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu ya mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Ufunuo 13:14 imekwisha timia Marekani. Marekani, taifa la Marekani limekwisha fanya sanamu ya mnyama. Imebaki hatua ya ngapi? Twende hatua ya pili. Hatua ya pili, ishara ya tatu ama hatua ya tatu, Marekani kuanzisha na kuongoza mfumo mpya wa kuuza na kununua.
Ufunuo 13:16 na 17, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tazama, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, Donald Trump alitia saini sheria iliyopitishwa na Congress inayoitwa The Genius Act. Wanataka kuanzisha kitu kinachoitwa the stable coin. Wanaanzisha digital dollar, waondoe dola hii ya karatasi, paper money, walete digital dollar. Na wanataka waende kwa kasi sana ili watawale mfumo mzima wa kifedha duniani. Sio hivyo tu, nabii anasema katika harakati za kuusujudia upapa, Marekani haitakuwa peke yake. Kwenye nchi ambazo upapa ulikuwa na nguvu, yani katika ulimwengu wa kale, huo ni Umoja wa Ulaya, lazima watakuwa mstari wa mbele wakishirikiana na Marekani kuhakikisha dunia nzima chukizo la uharibifu linasimamishwa. Sabato ya Jumapili inaabudiwa, sabato bandia. Katika Umoja wa Ulaya, Umoja wa Ulaya wameshapitisha sheria katika nchi zote za Umoja wa Ulaya, wapitishe sheria za kitaifa za kuitunza Jumapili kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kuokoa mabadiliko ya tabia nchi. Jimbo la Umoja wa Ulaya, bunge la Umoja wa Ulaya wamepitisha. Lakini pia mwezi wa 10 mwaka huu Umoja wa Ulaya wanazindua digital euro. Sio tena euro ya makaratasi, digital euro, na wanaanza kuitumia mwakani 2026. Angalia Marekani inavyokimbia, angalia Umoja wa Ulaya unavyokimbia. Na euro ikisha kuwa digital, dola ikisha kuwa digital, uchumi wa dunia, nchi zote zinapaswa kuhama kutoka kwenye pesa za kawaida ziingie kwenye digital. Kwa nini? Hakuna namna zitakavyoweza kucommunicate. Na hizi pesa mbili, euro pamoja na dola, zinatawala uchumi wa dunia. Tanzania tutaenda kununua bidhaa za nje kwa pesa gani ikiwa dola iko kwenye digital na sisi tuna makaratasi? Lazima tuame kwa haraka. Kwa hiyo Marekani lazima iongoze mfumo mpya wa kiuchumi. Hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza imeshatimia, sanamu ya muungano kati ya Uprotestanti, umizimu pamoja na Rumi imekwisha timia Marekani. Hatua ya pili, sanamu ya mnyama imekwisha tengenezwa Marekani. Hatua ya tatu, mfumo mpya wa kifedha imeshatimia. Tunaingia kwenye hatua ya nne, sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani. Kwa hiyo iko mbioni. Sheria ya Jumapili ya kitaifa iko mbioni Marekani. Angalia hii. Ellen G. White katika 7BC, yani Bible Commentary gombo la 7 ukurasa 980, imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 115. Tendo la kuweka uongo mahali pa kile cha kweli ndilo tukio la mwisho katika mfululizo wa matukio. Tukio la kwanza, muungano wa utatu, roho tatu za mashetani, roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Ufunuo 16 imeshatimizwa Marekani. Hatua ya pili, sanamu ya mnyama, Ufunuo 13 mstari wa 14 imeshatimia Marekani. Hatua ya tatu, Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17, mfumo mpya wa kifedha duniani Marekani imekwisha timiza. Hatua ya mwisho iliyobaki ili chukizo la uharibifu lisimamishwe, ili viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi lisimamishwe na viwango vya ibada ya Mungu Mwenyezi Muumbaji, Sabato ya siku ya saba vishushwe chini. Imebaki hatua moja. Sasa hapa nasema tendo la kuweka uongo mahali pa kile cha kweli ndilo la mwisho, tukio la mwisho katika mfululizo wa matukio, the last act in the drama. Wakati tendo hili la ubadilishaji litakapoenea katika ulimwengu wote, ulimwengu mzima, Mungu atajidhihirisha mwenyewe. Wakati sheria za wanadamu zitakapoinuliwa juu ya sheria za Mungu, wakati mamlaka ya dunia hii zitakapojaribu kulazimisha watu kutunza siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, tambua kuwa wakati umefika kwa Mungu kufanya kazi. Sasa angalia Malizia hapa ubaoni kidogo, nifuatilie hapa ubaoni. Imebaki hatua moja, the last act in the drama, sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani kupitishwa, ndipo chukizo la uharibifu lisimamishwe. Imebaki hatua moja. Sasa angalia, kutakuwa na Jubilee 120 tangu anguko. Jubilee 120. Jubilee ya 120 itatimia 2027. Hiyo ni Jubilee ya mwisho. Na hii kwa mujibu wa Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili, hukumu ya upelelezi inayoanza kwa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato itaanza kwanza kwa Wasabato. Hukumu inapofungwa kutakuwa na miaka 3.5 behewa ya nje wamepewa mataifa. Kwa hiyo 2027 hapa lazima miaka 3.5 ianze, kama sio mwishoni mwa 2027, mwanzoni mwa 2028, maana hatujui sheria ya Jumapili Marekani itapitishwa lini. Kwa hiyo mwishoni ama mwanzoni mwa 2028, mwishoni mwa 2027 ama mwanzoni mwa 2028, sheria ya Jumapili Marekani lazima ipite, na itakapopitishwa ndivyo viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi vitakuwa vimesimamishwa, na hilo ndilo chukizo la uharibifu. Na hapo ndipo tutakapotakiwa tuihame miji mikubwa na tukimbie twende kwenye miji midogo kwa muda mfupi, kwa maandalizi ya kuhama miji midogo na kwenda sehemu za mafichoni, milimani na mashambani. Kwa nini? Kwa sababu mateso yatakuja. Kwa hiyo kuna miaka 3.5 wamepewa mataifa. Hii miaka 3.5 ndiyo miezi 42, sawa sawa na siku 1260, litero kabisa. Siku 1260 tangu sheria ya Jumapili itakapopitishwa Marekani, tangu chukizo la uharibifu litakaposimamishwa Marekani, miezi 1260 lazima ipite, mlango wa rehema kwa jumla utafungwa. Sasa basi, ikiwa Yesu wakati anakufa anakikabili kifo mwaka wa 31 AD, aliliona kanisa lake likingali duniani miaka 2000 kwa mujibu wa Manuscript Release gombo la kwanza 355 paragrafu ya kwanza, miaka 2000 jumlisha hapa 2000 inatuleta wapi? 2031. Kwa hiyo kutoka 2027 hapa Jubilee ya 120 tangu anguko inapokoma, kuna miaka 3.5 inayotuleta 2031. Muda umeisha ama upo? Muda umeisha. Kwa nini nisiuseme ukweli huu? Ninyamaze kwa kumwogopa nani? Maisha yangu hayana thamani kuliko ukweli huu muhimu. Lazima nitausema. Kwa hiyo muda umeisha. Nabii anachokisema Mathayo sura ya 24 iletwe kwa tahadhari ya wote, ndicho hichi ambacho tumefika kwenye hii conclusion hapa. Kwa hiyo tumebakiwa na the last act in the drama, ishara moja tu, tukio moja tu la kupitisha sheria ya Jumapili, ndio sasa rehema kwa Wasabato itakuwa imemalizika. Sasa hivi hukumu ya upelelezi kwa Wasabato inaendelea, majina ya Wasabato yanakataliwa, majina mengine yanakubaliwa. Je, wewe unalo tumaini? Utakwenda ukimtumaini Yesu? Unaelewa maana yake? Liko tumaini wakati wa dhoruba. Tumaini wakati wa dhoruba ni kuhakikisha unaishinda dhambi. Sasa Yesu anatawala maisha yako, anakaa ndani yako. Swali ni hili, una uhakika Yesu yuko ndani yako kwa maisha unayoyaishi, kwa uovu unaofanya, kwa siasa unazozipiga mchungaji, kiongozi wa kanisa, unatafuta kuchaguliwa kwenye session ya mwaka huu, hujajua ya kwamba hii ni session ya mwisho kwa Wasabato. Mfumo utaachwa na Mungu. Mvua ya masika itakapojazwa baada ya sheria ya Jumapili kwa wale waaminifu, Mungu ataishika kazi yeye mwenyewe. Hauelewi, umekuwa kipofu kiasi hicho. Wako wapi wana wa Isakari leo? Wale wanafunzi walitaka kujua wakati, tuambie mambo haya yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Vyote vimefunuliwa kwenye maandiko, lakini tumekaa kama hatujui. Hatumo gizani. Waadventista wa Sabato, hatumo gizani. Sikiliza Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Petro wa pili sura ya kwanza 19 aya, tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa nini tunakataa kujifunza unabii? Kwa nini tunasema unabii ni masomo ya wazee?
Kwa nini tunasema unabii ni masomo ya watu wa vijijini? Ina maana ninyi wa mjini hamna mpango wa kwenda mbinguni? Hayo ni maneno ya wachungaji wanaoyasema siku hizi. Tuwaelekeze watu kwa Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Maana yake nini? Maana yake nini? Pambano Kuu UPH 2023 sura ya 37, maandiko ni kinga, ukurasa wa 490, GC 494 paragrafu ya pili, unaiona kwenye skrini yako. Hukumu za kutisha zinazotangazwa dhidi ya ibada ya mnyama na sanamu yake, Ufunuo 14:9 mpaka 11. Hiyo ibada ya mnyama na sanamu yake ni chukizo la uharibifu. Ibada ya Jumapili, ndivyo viwango vya ibada ya sanamu za Kirumi. Zinapaswa kuwaongoza wote katika kujifunza kwa bidii unabii na kuelewa ni nini alama ya mnyama na jinsi wanavyoweza kuepuka kuipokea. Lakini watu walio wengi wanageuza masikio yao wasisikie ukweli na wanageukia hadithi za kubuni. Leo hii unabii unakataliwa na Waadventista wa Sabato, watu wa kitabu ambao kanisa hili limepatikana kwa njia ya unabii, lakini huku mwishoni tunaukataa unabii. Nani aliyetuloga wa Sabato? Nani mchawi? Hakuna mchawi mwingine zaidi ya shetani. Nabii anatuambia tunasimama katika uwanja wa kurogwa na shetani. Na shetani anajua kabisa Wasabato wakiachwa huru watauangazia ulimwengu, na Wasabato ndio wenye ukweli huu. Ameanza kupiga upofu kwa Wasabato, hawataki unabii. Ndugu zangu, muda umeisha, muda umeisha. Fungu letu kuu, Zaburi ya 62:8, enyi watu mtumainini siku zote, ifufueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Nini maana yake? Moja, kumtumaini Yesu. Na tunawezaje kumtumaini Yesu tusipoujua wakati? Tunawezaje kumtumaini Yesu tusipoujua unabii? Unabii ndio jicho, ndio ramani, ndio dira, ndio kalenda ya kutuongoza njia yetu. Tunawezaje kumtumaini bila unabii, bila kujua wakati? Kuifufua mioyo namba 2. Kwa nini uifufue kama haijafa? Unawezaje kufufua kitu ambacho hakijafa? Maana yake mioyo yetu imekufa. Wasabato tuko kwenye hatari. Fufueni mioyo, kimbilieni msalabani, muda umeisha, rehema inafungwa kwa Wasabato. Ndugu zangu, nifanye nini basi ili nikushawishi uelewe? Sina namna, nimetimiza tu wajibu wangu. Wito wa Bwana Ministries, tunaitikia wito wa Bwana wa kushare kweli hizi na watu wa Mungu. Kazi ni kwako kuchagua. Unakwenda ukimtumaini Yesu na neno lake na unabii ili ujue wakati, ama unatumaini wachungaji na viongozi wa kanisa wanaokataa unabii, ama unatumaini wainjilisti wanaokataa unabii, ama washiriki wanaokataa unabii. Utamtumaini nani? Ninakushauri tembea ukimtumaini Yesu. Ndiyo maana ya moto wa makambi 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, sio wanadamu. Tuweke imani yetu kwa Yesu na neno lake, tusimame juu ya mwamba imara, na ishara ya kwamba tumesimama juu ya mwamba imara, tuseme hivi, hivi ndivyo asemavyo Bwana, imeandikwa, na sio porojo za watu. Ndugu zangu, muda umeisha. Yesu anarudi. Hatuna muda uliosalia, muda ni mchache mno. Yesu anarudi. Kazi ni kwako. Mungu akusaidie kuyaelewa haya. Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amina. Kabla tujahitimisha, basi tuombe. Baba mwema, tusaidie kuuelewa wakati tunaporudi katika kutegemea unabii uliofunua wakati, na huko ndiko tunapoweza kwenda tukimtumaini Yesu. Na hivyo ndivyo mioyo yetu itakapofufuliwa, tutakapogundua ya kwamba tumefika katika miisho na kukugeukia wewe. Msaidie mtazamaji, tusaidie sote, tusamee dhambi na makosa, tujaze kwa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina. Mungu akubariki.